Na tukafungua andiko hili. Fungua andiko hili.
Yes.
Yeremia ile sura ya 30 na ule mstari, acha nianze mstari wa 18. Lakini jua hapo kuna habari njema utasoma. Biblia inasema, Bwana asema hivi, tazama nitarudisha tena hema za Yakobo zilizohamishwa na kuyahurumia makao yake, nao mji huo utajengwa juu ya magofu yake mwenyewe, nalo jumba litakaliwa kama ilivyokuwa desturi yake. Tena kwao itasikiwa shukrani na sauti yao wachangamkao, nami nitawazidisha wala hawatakuwa wachache. Tena nitawatukuza wala hawatakuwa wanyonge. Watoto wao nao watakuwa kama zamani, na kusanyiko lao litathibitika mbele zangu, nami nitawaadhibu wote wawaoneao. Acha niishie hapa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amina glory.
Anasema kwamba atarudisha tena zile hema za Yakobo. Unaposikia hema za Yakobo, maana ni hema zako.
Yes.
Nasema ni hema zako.
Ndio.
Nasema ni hema zako.
Yes.
Pigie Yesu makofi.
Amina glory.
Tunapokwenda kuadhimisha habari ya ufufuo, hema za mtu mmoja hapa zinakwenda kurejeshwa.
Kwa jina la Yesu.
Hema za mtu mmoja hapa zinakwenda kurudishwa.
Yes.
Nasema afya ya mtu mmoja inakwenda kurudi mahali hapa.
Leo.
Maisha yako yanakwenda kurudi tena.
Ndio.
Biashara zako zinakwenda kuinuka tena.
Yes.
Pigie Yesu makofi kama unanielewa.
Amen. Yes.
Anasema si kwamba atarudisha tu. Na nime hapo juu ukisoma, mimi nimekwenda katika, ukisoma hapo juu utakwenda kuona habari ya watu wote waliokuteka watatekwa. Hizo kazi zote Mungu amesema atazifanya. Lakini sio kuzifanya hizo tu. Anasema baada ya kuzifanya, baada ya kupigwa Kristo, baada ya kusulubiwa, kuteswa, kuhukumiwa, kutemewa mate na kutakiwa hafe na kuwekwa msalabani, baada ya hayo yote ndipo anakwenda kufufuka. Na akishafufuka anasema vitu vyote vitarudi, na vikisharudi maandiko yanasema ya kwamba kutasikiwa katikati ya kusanyiko, katikati ya watu wa Mungu, katikati ya Waebrania, kutasikiwa shukrani.
Yes.
Watu wakimshukuru Mungu kule mashariki wakimshukuru Mungu, magharibi akimshukuru Mungu, kaskazini akimshukuru Mungu, kusini akimshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu ya Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Hey.
Nisikie shangwe na vigelegele.
Amina. Yes.
Mimi sijui kama unajua kwamba kuna kitu kimetokea. Mimi sijui kama kuna badiliko limetokea ndani ya mwili wako.
Yes.
Mimi sielewi kama unaelewa wewe. Hivi unaelewa kazi ya msalaba imeleta badiliko kwako? Unaelewa hiyo? Unaelewa hutakiwi kuwa mgonjwa?
Ndio.
Unaelewa hutakiwi kuwa masikini?
Yes.
Unaelewa madeni yanatakiwa kuondoka ndani yako?
Leo.
Nasema mpigie Bwana makofi.
Yes.
Ndio maana tukasema kwao itasikiwa shukrani.